Muulizaji anasema kama tulivyofundishwa kuwa baada ya binadamu kufariki na kuingizwa kaburini hujiwa na malaika wa kumuuliza maswali, na pia kaburi huwa bustani ya peponi kwa mtu mwema na shimo la moto kwa mtu mwovu. Swali: je, kwa mtu aliyefariki kwa kuripukiwa na bomu au kuliwa na mnyama au kuzama katika maji, mwili wa mtu kama huyu haukuweza kuonekana kwa kuwa umetawanyika au kusagika au kuliwa na mnyama, je, ataulizwa vipi hayo maswali na malaika? Na je, hiyo bustani ya peponi kama mtu mwema au shimo la moto kama muovu itakuwaje hapo? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, adhabu ya kaburi imeitwa adhabu ya kaburini kwa kuzingatia aghlabu ya wanaokufa huwa wanazikwa. Wachache ambao hawazikwi hawakupewa mazingatio hapa, lakini kinachokusudiwa ni kwamba adhabu hii itamkuta mtu baada ya kufariki ikiwa hakuwa mtu mwema, iwe amezikwa au ameliwa na wanyama au ndege au hata samaki baharini, au ameachwa ardhini mpaka mwili wake ukavurugika. Almuhimu ni kwamba adhabu ya kaburi imethibitishwa na dalili mbalimbali zikiwemo ishara katika Qur'ani na vile vile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefikia wingi wa mfululizo kimaana, yani zimefikia tawatur, yani kupokewa kwa wapokezi wengi mfululizo katika sanad, lakini kimaana, kwa maana haikuja hadithi iliyopokewa na wengi mfululizo kwa namna moja, lakini kwa maana mbalimbali zikijumlishwa zinamaanisha kwamba kutakuwa na adhabu ya kaburi. Kwa mfano, kuna riwaya iliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita karibu na makaburi mawili, akasema wenye makaburi haya wanaadhibiwa makaburini, kisa ambacho kinajulikana. Vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mauta la yu'adhabuna fi quburihim, kama ilivyokuja katika riwaya ya At-Tabarani, hadithi mpokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwamba hakika wafu wanaadhibiwa katika makaburi yao, yani nakusudia wale waliokuwa si waumini na sio wacha Mungu. Ama katika ishara za Qur'ani, wenye ilmu wanasema kauli yake subhanahu wa ta'ala, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, ambayo wanazungumziwa Firaun na kaumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema moto watakuwa wao wanasogezwa mbele yake asubuhi na jioni, au wataonyeshwa asubuhi na jioni, na siku kitakaposimama kiyama Allah atasema waingizeni kaumu ya Firaun adhabu kali mno. Kwa hiyo kwa vile hii kuoneshwa wao moto asubuhi na jioni kumetajwa kabla ya kusimama kiyama, na kwamba siku ya kiyama ndio wataambiwa waingizwe adhabu kali mno, basi wanasema wenye ilmu inamaanisha kuonyeshwa huko kutakuwa kabla siku ya kiyama, na hiyo inamaanisha itakuwa makaburini mwao kabla ya wao kufufuliwa. Kwa hiyo kwa ujumla adhabu ya kaburi kwa jumhuri ya wenye ilmu imethibiti kwa ishara za ndani ya Qur'ani na vile vile hadithi ambazo zimefikia tawatur, kwa maana upokezi mwingi mfululizo, lakini wa maana kama tulivyosema, kwa sababu zimekuja kwa maana mbalimbali, ikijumlishwa ile maana katika hadithi hizi mbalimbali inakuwa inamaanisha adhabu ya kaburini.
Kwa hiyo la muhimu ni kwamba kutajwa adhabu ya kaburi imetajwa kwa kuzingatia kwamba aghlabu ya wafu huzikwa makaburini, lakini inakusudiwa adhabu itakayomkuta mtu aliyokuwa muovu baada ya kutolewa roho, baada ya kufariki, iwe amezikwa au hakuzikwa, mwili wake umebaki au haukubaki, umeliwa na samaki au umevurugika au mengineyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyosema wenye elimu, ndio kwa maana yani Sheikh Salimi, Nuruddin Salimi rahimahullah anasema katika Bahjat al-Anwar, thumma adhabu al-qabri mimma jaa bihi, kisha adhabu ya kaburi ni katika yaliyoletwa na tawaturul akhbari ma'nan fantabihi, imeletwa na upokezi uliofululiza kwa wingi wa hadithi kimaana. Kwa hivyo zinduka, wa'taqidan sidqahu wala tuhil, na itakidi ukweli wa habari hiyo ya adhabu ya kaburini, wala usioni muhali, kwa maana jambo lisilowezekana. Taadhiba mayitin liwujuhin tahtamil, kuadhibiwa maiti kwa sababu ya maneno mbalimbali yanayosemwa ambayo yanawezekana yakawa hivi au vile, kama walivyokuwa watu baadhi yao wamepinga adhabu ya kaburi kutokana na kwamba wanasema maiti huenda kavurugika na vipi atahisi. Lakini kwa ujumla kama tulivyosema, jumhuri ya maulama wamethibitisha. Kwa hiyo ndio maana Sheikh Salim akasema wala usioni kwamba ni muhali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Na baadhi ya wenye elimu wamesema roho yenyewe inaadhibiwa, roho yenyewe inahisi adhabu na inahisi vile vile raha. Kwa hivyo muumini atakuwa akioneshwa mahala pake peponi asubuhi na jioni, atakuwa anahisi raha akiwa yumo kaburini, au roho yake inahisi hivyo. Na aliyokuwa kafiri au mwovu atakuwa vile vile anaoneshwa pahala pake motoni asubuhi na jioni, na bila shaka hilo litampa dhiki na litamuadhibu mpaka siku ya kufufuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya kaburi na atujalie miongoni mwa watakao neemeka kwa kuwa makaburi yao ni bustani katika mabustani ya pepo, na yeye subhanahu wa ta'ala ndiye wa kuombwa na wa kutegemewa. Wallahu aalam.